Simba na Azam FC wana nafasi kubwa ya kumsajili Khalid Aucho kama wanataka kuwa na timu nzuri msimu ujao. Kwa timu kama Azam FC, Khalid Aucho anawafaa, na ningekuwa sehemu ya kuwashauri Khalid Aucho wakati anaingia Azam, ningempa na ofa ya kuwa kapteni wa timu, kwa sababu ndio mchezaji ambaye kwangu mimi naamini kwa wachezaji ambao wako Azam wanahitaji kujua na kujifunza vitu vingi kutoka kwa Khalid Aucho kutokana na experience yake. Khalid Aucho leo hii ana roadmap ya Yanga kwenye hichi kipindi chote alichokuwepo, huwa wanashindaje. Kwa Azam FC wachezaji anao mchango wa kuwaeleza namna gani wachezaji wa kule huwa wanafanikiwa, kwa sababu kiuhalisia wako baadhi ya wachezaji wa Azam wana viwango vikubwa tu na wana uwezo wa kucheza Yanga kama alivyo Faisal Salum kwa mfano. Au turudi nyuma kwa upande kama wa Simba ambao licha ya kwamba walikuwa wana Ngoma, Ngoma hajafika hata asilimia 55-60 ya uwezo wa Khalid Aucho. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama yule unatengeneza hiyo timu, anaweza akakusaidia kutoa ABC kwa wachezaji wako. Lakini kwangu mimi nafikiri kwa kuwepo kwa Balla Conte Yanga, Khalid Aucho hatakiwi kuendelea kubaki na timu kama Azam FC kwa hela ambazo huwa wanatumia kusajili wachezaji wa kigeni ambao wakijaga hapa wanapo Yanga.
Okay.
Ni bora wakamsajili Khalid Aucho ambaye kwangu mimi wana ushahidi wameshamuona performance yake.
Ila sio utamtumia kwa muda mfupi.
Ndio maana ukinisikiliza vizuri utagundua hata nilivyowahi kumuuliza Harris alisema kuna mchezaji unampa privilege kwa wakati wake ndio anaenda kwenye downfall. Huyo anaweza kucheza msimu mmoja tu kama alivyokuwa Chama ameenda Yanga akacheza msimu mmoja tu.
Sawa, bwana.